Mwenyekiti wa wakuu wa wilaya wastaafu nchini Ramadhani Maneno amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Pwani baada ya kuwabwaga wagombea wenzake wawili akiwemo Mwishehe Mlao aliyekuwa akitetea nafasi hiyo.
Kwa mamlaka niliyopewa, naomba nimtangaze rasmi Ramadhani Athumani Maneno kuwa mshindi wa kiti cha mwenyekiti wa mkoa.
Ramadhani Maneno amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Chalinze na pia mkuu wa wilaya ya Kigoma na Chemba mkoani Dodoma katika serikali awamu ya 4.
Kwa kweli, kama alivyotangulia kusema wenzangu, tulikuwa kwenye mchakato wa kumpata mwenyekiti na nafasi hii moja. Nafarijika sana, kila aliyekuja hapa amesema mkutano ulikuwa halali na ni mzuri. Ni imani yangu wale wote ambao hawakubahatika kupata nafasi aliyoiomba, tuendeleze ushirikiano na mshikamano ili tujenge chama chetu cha Mapinduzi. Kama wenzangu walivyosema, nafasi hii au nafasi hizi tulizopata yote ni mipango ya Mungu.
Dr. Haule ambaye pia ni katibu uchumi na fedha halmashauri kuu ya CCM Taifa amemtangaza pia Haji Jumaa kuwa ndiye mjumbe wa NEC mkoa wa Pwani kwenye mkutano mkuu wa chama hicho uliofanyika Desemba 6 mjini Kibaha.
Sana. Lakini vile vile kipekee sana nishukuru sekretari kwa sababu najua alifanya kazi kubwa sana kuandaa huu mkutano sana sana. Lakini kuna watu wawili special, mmoja mama yangu, pili kaka yangu. Nawashukuru sana.
Baada ya kutangazwa matokeo hayo, baadhi ya wagombea ambao kura zao hazikutosha akiwemo Mwishehe Mlao aliyekuwa akitetea nafasi yake ya mwenyekiti wa CCM mkoa amewataka wenzao kuendeleza mazuri ya chama na kudumisha amani na upendo.
Kazi ya kupata viongozi tumeikamilisha. Kiongozi wetu wa chama katika mkoa ni Maneno, hatuna budi kuungana naye kuweka chama chetu katika mazingira yaliyo sawa kwa ushindi wa 19 na 20. Swala la uchaguzi sasa habari yake imeishia hapa. Tufanye kazi ya chama, tusonge mbele, tupambane, tusiweke umoja, tusiwe watu wenye kufarakana. Sisi ni umoja.
Ya kujua shida za watu wa mkoa wa Pwani. Tuko pamoja. Kama mnakumbuka, wakati tuko kwenye mchakato huu nilisema matokeo haya yanaweza kuja mawili, kuna kupata na kukosa, na nikasema nitakuwa tayari kupata na nitakuwa tayari kukosa. Naomba nikubaliane na ahadi yangu kutoka kwenu kwamba niko tayari na nikubali kwamba aliyeshinda ameshinda jimbo lake, aliyepewa. Sisi moja.
Katika uchaguzi huo pia wajumbe wa mkutano mkuu CCM mkoani Pwani wamewachagua jumla wanachama 16 kuwa wawakilishi wa halmashauri kuu ya mkoa, ambapo kila wilaya itawakilishwa na wajumbe wawili. Nikiripoti MCL Matukio, Juliet Ngarabali, Pwani.